Na maadui.
Ntwesometi igoro y'ababisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo na wiki ya leo tungependa tuendelee katika hiyo mada.
Elero iga notokogenderera ase ensemo Amen.
Haleluya. Kwa hivyo mada yangu ya siku ya leo
Ekerengo kia isiko ya lero
ni kwamba wale ni maadui wa nyumbani,
ng'ababisa bake
household enemies.
ababisa bari bakorwa ababisa bake.
Haleluya. Kwa hivyo kuna maadui wengi sana, na ni vizuri kuelewa kwamba kuna maadui.
Amen. Ababisa na abange barora mbuya omanye ng'a ababisa mbaro
Hata Mungu mwenyewe ako na maadui, na hatujaambiwa ni kwa sababu gani Mungu ako na maadui.
nonye Nyasaye nabwate ababisa ndoratebi sababu nere iri Nyasaye omanye nabwate ababisa
Hajaiba kitu, hajaiba kitu cha mtu, lakini yeye ako na maadui.
ndaegere onde nabwate ababisa.
Katika Zaburi 68 mstari wa kwanza,
Ase Saburi ya 58
68 verse 1,
enuna kitongo egoteba
inasema kwamba Mungu ako na maadui.
egateba ng'a Nyasaye nare n'ababisa.
Tungependa tusomewe tukienda mbele.
Igo togosaba tosome tokoendea gosuka motu.
Amen.
Zaburi 68:1 inasema, Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao huukimbia uso wake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kwamba Mungu ako na maadui.
Egoteba ng'a Nyasaye nabwate ababisa.
Kama Mungu ako na maadui na yeye ndiye muumba dunia, inamaanisha kwamba hata wewe mwenyewe uko na maadui.
Onye Nyasaye obwate ababisa, ere nere ogotoringa ense. Igo bono emanishete ng'a naye obwate ababisa.
Kwa hivyo ni vizuri kujua hawa aina za maadui.
Igo niga omanye ng'a etype ya maadui aba obwate bare.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina ya maadui wa kwanza,
Ensemo ya ababisa entang'ani
tuko na wale maadui ambao ni marafiki,
ndobwate ababisa bari bakorokwa abasani.
friendly enemies.
Ababisa bari abasani
Hawa ni maadui ambao
abwo na ababisa baria
hawataki ufe, lakini hawataki uendelee.
mbatageti okwe mbatageti ogenderere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So long as uko na mwili wa afya,
Kalichokore na afya
wako sawa, lakini the moment unaanza kuendelea,
igo mono mbuya ekikogoika chingaki okogenderera
hapo wanainuka wanakuwa maadui.
egoika ng'a baimoka baba ababisa.
Kwa hivyo kipengele cha kwanza, tuko na maadui ambao wanaitwa marafiki maadui.
Iga ensemo entang'ani ndobwate ababisa bakorokwa abasani.
Wale wa pili wanaitwa maadui wa hatima.
Abakabere ndobwate ababisa baria bamambi yabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale maadui wa hatima ni wale ambao wanaona maono yako.
Ababisa bamambi yabo mbari bakorora amaroro ao.
So long as uko na maono,
Ekekalichobwate amaroro
au wao wako katika ile maono.
nobare ase amaroro ao.
Lakini kwamba ukiwa una maono, wao hawana shida na wewe.
Onye tobwati maroro ande mbabwati chando naye.
Hao ndio huitwa maadui wa hatima.
Abwo nabo bakorokwa ababisa bamambi yabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakikuona kwamba ulikuwa hujaoa, sasa umeoa, wanaanza kusema huyu ni mwembamba sana, ama huyu ni mnono sana, ama huyu si wa miaka yako.
Bakorana gokora nyoma bono kwanyomire bagotaka goteba bagotaka goteba nomonene oyo nomonene ng'oretagete emiaka yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa kwamba unatembea, lakini sasa ununue gari, wanasema ulitoa wapi?
Kero ogotara ogoregara bagotaka
Hapo ndio wanainuka.
iga abwo
Hao wanaitwa maadui wa hatima.
abwo nabo bakorokwa ababisa bamambi yabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui watatu wanaitwa wale adui wa maisha.
Ababisa bagatatu ababisa b'obogima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maadui wa maisha.
Ababisa babo
Katika maisha yako yote wao wako ni maadui.
ase obogima bwabo bwensi mbaro ababisa obogima bwabo.
Uwe unayo uwe usiwe, wao ni maadui wa maisha.
Ere nobwate gose tobwate barabwo bakorokwa ababisa b'obogima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu ulipokuwa mtoto mdogo hadi ufe, wao wapo.
Korwa omwana takoruku barabwo nabo bare.
Maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tuko sawa, tusalimiane hivi.
Onye tore buya tokwana niga abakane
Wale wanne ni maadui wa nyumbani.
n'ababisa baka abwo n'abanto baria bakoimoka
Hawa ni watu ambao wanainuka kipindi ambacho umesoma kidogo, wanaitwa ni maadui wa nyumbani.
chingaki chiri mwasukirako bakorokwa ababisa banka
Hawa ni wale ambao wanakujua ndani na nje,
abwo bari bakomanyete ime na isiko
na wanachochewa na wivu.
naende babwate okoriko yani okwenda mwami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivu ndio inawachochea wanakuwa ni maadui wako.
Enda mwami yokubabeka babo babisa bao.
Haleluya.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Maadui wa nyumbani.
Abana kurukung'a ababisa banka.
Kazi yao ni kusambaratisha.
Emerimo yabo. N'obusali.
Kazi yao ni kufanya muwe na conflicts.
Egasi yabo. Yaani nokokotwara emechando ryoka.
Wao wamechochewa na hasira,
Barabe babwate okorora okonene.
wao wamechochewa na wivu.
Barabe babwate endamwamu enene.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wito wa maadui wa nyumbani.
Abuna babwate ababisa banka.
Bwana Yesu asifiwe. Maadui wa nyumbani wanaweza kuwa nyumbani ambapo umezaliwa ama katika nyumba yake Mwenyezi Mungu.
Ababisa banka. Abako Gose ase enyomba ya Nyasaye.
Hao ndio wito wa maadui wa nyumbani.
Abuna babwate ababisa banka.
Nyoka ambaye anakuuma sio nyoka wa jirani.
Eng'iti egokora. Tari eng'iti ya jirani.
Nyoka ambaye anakuuma ni kwa ile sehemu ambayo tunazunguka kila siku, ile njia ambayo tunatembea kila siku, hapo ndipo kuna nyoka.
Eng'iti egokora. Nigo kutukana na kila rituko. Enchera yogotara kila rituko. Abwo abwo eng'iti
Kwa hiyo nyoka hawezi kutoka kwa jirani akakuja kukuuma.
Eng'iti tekorwa ase echirani. Ng'ake gokoroma.
Inamaanisha kwamba adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake.
Eng'iti tiga. Omwana omosa bw'omwana. N'omonto okobwata.
Haleluya. Are we together?
Notoramu.
Ask your neighbor, tuko pamoja?
Oya notoramu. Soso.
Haleluya.
Amen.
Na kila mmoja wetu ako na adui wake.
Na kila omonto nabwate omobisa oye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye anasema yule ni adui yangu,
Omonto nare ori omobisa oye.
na huyo si adui yangu mimi.
Oyo tari omobisa oye inche.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kila mmoja wetu vile tumekaa hivi
Kera oyomo na kusaranse nabwate omobisa.
ako na adui. Tusomewe Peter ya kwanza 5:8.
Tosome Pita etang'ani 5 ero.
First Peter 5:8.
Pita etang'ani 5:8.
Yes.
Inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kumeza.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible inasema kwamba be very keen.
Amariko agoteba iga. Ng'akara ore makini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mwangalifu.
Oikore makini.
Ambia jirani yako kuwa mwangalifu,
Tari jirani yao ng'akara makini.
sababu shetani anatembea akikutafuta, akitafuta ndoa yako, akitafuta hatima yako, akitafuta biashara yako, anazunguka zunguka akitafuta kile kitu ambacho kinaitwa kwa jina lako
Ekiagera keretanage gotara ogokoria. Gakorigia enyomba yao. Gakorigia imani yao. Gakorigia ogochora kwao. Igagana gochokana. Okorigia kende gionsi gekorangerigwa ase erieta riao.
ili akiharibu.
Ekiagera esarie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwandishi anatuambia kwamba sisi ambao tunahubiriwa tuwe makini, sababu shetani anatembea tembea akitafuta kile ambacho kinaitwa kwa jina lako ili akiharibu.
Omwaniki agoteba iga. Intwe tokorangerigwa. Tobe makini. Ekiagera egesani nogotabata. Gakona korigereria korangerigwa ase erieta riao. Erinde asarie.
Huyu shetani ndiye adui wa kwanza.
Kerecha oyo. Oyo nare omobisa omotang'ani. Omobisa omotang'ani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitafuta kile ambacho kimeitwa kwa jina lako,
Igagende korigereria korangerigwa ase erieta.
kama ni watoto wako anawatafuta, kile ambacho kiko na jina lako, kile ambacho unajivunia, huyu adui anatafuta.
Onye na abana bago bakobarigia. Keri kebwate erieta riao. Keri okwetaganya. Keri ekyarage korigia.
Mika 7 mstari wa 6.
Mika
Mika 7 mstari wa 6 inasema
52 mstari 5.
Inasema, kwa maana mwana humwaibisha babaye,
amen. Kwa maana mwana humwaibisha nani?
Baba.
Aha, pili.
binti huondoka ashindane na mamaye,
Na binti anashindana na mamaye.
Amo n'omunyaroka igakwingira na mama mwabo.
na mwanamke aliyeolewa hushindana na mafyaye.
Na mwanamke aliyeolewa katika hiyo boma
Na mugamu mura igakwingira na nyina byake.
wanashindana na mother-in-law.
Igakwingira na nyina byake.
Haya,
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema kwamba adui wa mtu ni mtu nani?
Ababisa b'omonto n'abantu beita baki b'enyomba yaye.
Adui wa mtu ni watu wa nyumba yako.
Omobisa bw'omonto n'abantu b'enyomba yaye.
Nyoka inayokuuma sio nyoka iliyo mbali na wewe,
Ekite ekwabagariere amo n'abantu b'enyomba yaye.
ni watu wa nyumbani mwako. Kwamba kijana anashindana na baba, msichana anashindana na mama, na
Omomura akwenyera na tata omwabo. Omoiseke akwenyera na mama.
Einese iwomura
Sababu hivi ni vita vya nyumbani.
Ekene enese ya nyomba.
Bwana Yesu asifiwe. Na adui wa nyumbani ni mtu ambaye anajua siri zako zote.
Amen. Omoiso no mantu abagenda omuzimu awe.
Akitaka kubomoa na kubomoa kwao.
Amotare motare
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kwamba kuna maadui wengi, lakini maadui wa nyumbani ni maadui wagumu sana.
Igema nisema bakora lakini abasabantu n'ababisaba kumubona nesegiye bakana kumu
Ni vita ambayo unaweza kushinda, na Mungu amewaweka hawa maadui ili wakutie changamoto,
ababisaba nyasaba ababisaba kubikasama elimonya ayakokenda wasaba elinomanye kurwa inyasaye wabekere
ujue kuomba, ujue kutoa. Ni Mungu amewaweka. They are in a point to challenge you.
igera
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba adui wa mtu ni mtu wa nyumba yake.
Ababisaba omuntu n'abantu b'enyumba yawe
Mnapokuwa katika familia yenu, maybe kwa mkutano, kuna mtu ambaye anakuchukia.
ekerolere familia yawe onye korase omuntu nabo koyachete
Yes, with passion.
yaani ako yachete.
Praise the Lord.
Amen.
Anakuchukia kwa moyo wake wote, lakini hawezi kukuonyesha.
Ako yachete moyo tago kwaki agosekanaye lakini ako yachete tago kwana
Anasumari na wewe, lakini anakuchukia na hawezi ongea. Adui wa mtu ni mtu wa nyumbani kwake.
omobisa bw'omonto n'omonto w'enyomba yawe
Hawa wa nyumbani kwako ni watu wapi?
abantu ab'enyomba yawe n'abantu ki.
Uncles, uncle zako, auntie zako, ndugu zako na dada zako, ndio wito watu wa nyumbani.
Amen. N'ekiyango kyawo n'ekiyango kyawo n'abamulabaniyo. Amen. Abo nabo bakokwa abantu bange.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo mama anaamua na kusema kwamba
Ekera mumina kwa motera
huyu msichana wangu asiolewe.
ng'ombe yako yantanyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kwamba kuna maadui wa nyumbani,
Igema nisenga kusala bandaro aba mulabanilo chikazi ni chao amu ebuna baba
ndugu zako, kazi zako, lakini wabaya sana hadi mzazi.
mpaka omwibuli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza jirani, unasikia?
Mboli ambayo inona bekweta mangana mwanako mwe osola.
Praise the Lord.
Amen.
Wale waliomuua, wale ambao walitaka kumuua Yosefu ni nani?
Mbali bali batete kumwita Joseph n'abamulaba abantu banka aseki
Ndugu zake, watu wa nyumbani. Kwa nini? Sababu Yusufu amesema kwamba nimeona ndoto,
enga Joseph atwala nga naroti
kuni zenu zikianguka zangu zikisimama.
chingo chino chigwete chanchitene
Nimeona mwezi, nyota na zile stars zikininamia.
naholilo motieni neching'ang'ani chiko chikoina chiko
Kitu ambacho kinamuua Yusufu ni nani?
ekikigekweta Yusufu oyo nendamwa abasawa abasawa nendamwa.
Wivu. Kwa hiyo hawa maadui wanachochewa na wivu. Praise the Lord.
Amen.
Tukasema kwamba siku moja msichana akaambia ndugu yake ambaye alikuwa anaenda Amerika, akamwambia you are going nowhere.
Tokatanga rituko omonyaroka akaimugura omwabo ore kwa Amerika akamataina stay.
Praise the Lord.
Amen.
Inamaanisha kwamba adui wa mtu ni mtu wa nyumba yake.
Emaanisha omobisa n'omonto b'enyomba yabo.
Tusomewe Mathayo 10:36.
Maji
10:36.
Inasema kwamba na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
N'ababisa omuntu mbalike enyomba yawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ambaye anakupigia simu anakuuliza umeamkaje, na wewe unamwambia tumeamka vizuri, lakini ndio tumetoka hospitalini na mtoto.
Oli okowakira esimu okobona kimogo naye kwamutwamukire buya lakini naitaliba uleno babaoka
Wao wanafurahi, wanajua vitu vyao vimefanya kazi.
n'abanyabero yabo yakanyeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakusalimia sio kwamba wajue umeamka vipi, ili wajue mambo yako imefanya kazi.
Babokwasya bali bagenda okumanya igo bagenda okumanya emirimo yabo ibakati yakanyeka.
Haleluya.
Amen.
Tulihubiriwa last week tukaambiwa kwamba Rebeka alipopanga kazi zake vizuri,
Tokaenderwe wiki tokatamurebeka ekera
akasema kwamba Yakobo lazima achukue baraka za Esau.
agataba Yakobo goikaira amaseseneko maseseneko Esau.
Halo, tuliambiwa hivyo.
Yes.
Alipopanga vizuri, alimwambia Yakobo
Akaranga buya
Genesis 27:43 to 45. 27:43 up to 45.
Inasema, na sasa mwanangu, sikia sauti yangu,
Sikia sauti yao.
Iwe yani.
ondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke, hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliyomtendea. Ndipo nitakapopeleka watu kukuchukua kutoka huko. Kwa nini nifiwe nanyi nyote wawili siku moja?
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Umesikia anamwambia Jacob kwamba sasa sababu ndugu yako atakuua, naomba uende kwa ndugu yako Labani kule,
Mwaikule nyate Yakobo. Asene jomro nyako Igo tele toke ya kuko mitola.
ili hasira za ndugu yako ziwe kidogo.
Elita wa ko nyako ya yense.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo akapata baraka za Esau,
Amen. Yakobo akayama sile kwa Esau.
akaenda hadi kwa ndugu ya mamake anaitwa Labani.
Akaenda kuko mama maboko brother.
Akiwa kwa Labani akafanya kwa miaka 20, akapata wana wanawake wangapi?
Kerala sila. Akapata miaka 20. Akanyora batu babere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sababu hizi baraka hazikuwa baraka zake.
Asene kama sile karaka yayo.
Yule the father in law ambaye ni Labani
Otatomwa yani isabia okoto brother.
akaanza kumfuata.
Akasema mubati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uncle Laban akamfuata Jacob,
Ango Labani akasema Yakobo.
akamfuata Jacob kwa siku 7
Akamubati asama tuko hata na.
ili ajue Jacob ameenda wapi na anasema wapi.
Lakini amanye Yakobo yatete.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni vibaya sana wakati ambapo uncle yako anakufuata.
Ibobe kerango ya kubati.
Ni vibaya sana wakati ambapo uncle yako anakufuatilia ili ajue maisha yako unaendelea aje.
Ibobe kerango ya kubati. Rilingana na mulimo bwako. Na byogenderere.
Uncle Laban anafuata Jacob
Lango lako lina kubati Yakobo.
kwa siku 7.
Asema tukatana nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma tujue ni nini ambapo kinamfanya amfuate.
Mtoto matole tumanya niki keko yako.
Lakini ni shida sana wakati ambapo auntie
Nena chaneno. Ena ekerangi yao.
uncle anafuatilia maisha yako, anaweza kufuatilia maisha yako ili wakulaani, ili wabomoe ndoa yako.
Ango. Bado kubati mulimo bwako. Na unapo kubati mulimo bwako. Elingela kulagereria. Elingela tabo nyama yao.
Hao wanaitwa maadui wa nyumbani.
Abira kung'awa isema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjana mwingine alikuwa ni mgonjwa,
Umujamoni nayo kumurwire.
akaita mwanamke wake akamwambia, sweetheart, do me a favor,
Akarangira musubati. Akamatari omwana. Yaani ndore amabera.
do me a favor, najua kwamba sitafika kesho, naomba uolewe na Onyango.
Ndore amabera. Nga nindo sema kingwe kamambi. Iko na sabiro nyama onyo muragi nyalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bibi akamwambia, lakini si unachukia Onyango?
Omusubati ila kamata. Tuki ongechete Onyango.
Hello, are we together?
Yeah. Amen.
Lakini si unachukia Onyango?
Tokecheti Onyango.
Yule bwana akamwambia kwamba na mimi nataka Onyango asumbuke vile nimesumbuka.
Omusacha ila kamata. Nainje tokete Onyango. Atandike kuna natandikire.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini?
Aseki.
Ni Onyango anafuatilia maisha ya huyu.
Na Onyango ene wati mabwa.
Masumbuko ya haya yote ni sababu ya Onyango.
Eme chane yosi abana na senje Onyango.
Ndio huyu anasema nami naomba unifanyie kitu kimoja tu,
Ako kusalanga ndi toko lile tena mubyo.
na wewe uolewe na Onyango.
Onyo muno Onyango.
Ni vibaya sana wakati ambapo watu ambao wanakujua wanafuatilia maisha yako very serious, they follow you.
Imo be mono. Ngana nto bali bakumanyite. Bagende kono kubati wo ko bwa. Yani bagende ko kubati.
Uncle Laban alimfuatilia Jacob siku zake.
Anko lako nyakandira kubati Yakobo. Ama tukatano nawe.
Genesis 31, 23, 26. 31, 23 and 26.
Genesis 31 23 mpaka 26 inasema, akatoa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi.
23 up to 26. Yes.
Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. 25.
Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima. Na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umeniandaa, umewachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Amen.
Praise the Lord. Tunaambiwa kwamba Labani na ndugu zake wakamfuatilia Jacob, wakamkuta kule mlima wa Gileadi, wakakaa wanamwangalia vile Yakobo anaendelea na maisha.
Baba Labani na bamura bamwabo bakagenda kubwati Yakobo, bakamulasa omulimo lyokiria, bagaisaransa bamurigererie buna Yakobo agenderete obogima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanamfuatilia.
Igo bagendete komobwati.
Umewahi toka nyumbani uende maybe safari fulani, upate mtu uliacha nyumbani
Kwanya koruka ogende esafari gete, onyore otiga onyore omonto gwatigete
amefika naye mahali ambapo umeenda, na anakuuliza, na wewe ulikuwa unakuja hapa?
oikiane sikwagenda okoboria ng'a naye okoegocha emaanisha
Inamaanisha kwamba huyu mtu anafuatilia maisha yako, hata kama unaenda kanisani, usimwambie unaenda wapi, sababu hao watu wanafuatilia maisha yako.
omonto oyo nera okwande kanisa tobasa kobatebia ng'a abantu abane kubwati obogima bwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofika nyumbani, mtoto anakwambia kwamba mami, kuna mtu alikuja hapa akaelezea ABCD ABCD,
Yawe ikireka omwana goteba mama omonto narocha agoteba akora kanaiga.
alisema kwamba alikuja kuwasaidia,
Igateba
na vile mtoto
Amen.
vile ameelezea, unapima picha, unasema huyu ni mtu fulani
Muno mwana atebire wasoa kuramba chierio oritari yao orio kana kumwati
yule ambaye ni adui yangu, ambaye ananifuatilia maisha yangu. Sasa Yakobo akafuatiliwa
Yakobo akaenda kubatigwa
na Labani, lakini Mungu akamwambia Labani, usimguse Yakobo, mimi najua Yakobo ni nani.
ama na Labani. Nyasaye akatebia Labani, tobasa gokuna Yakobo, nimanye tena Yakobo ning'o
Shida aliyoitenda ni mimi nitamwadhibu, sio wewe.
emachando yakore ninche ndamoite tari aye okomoita.
Praise the Lord.
Amen.
Inamaanisha kwamba kuna watu ambao lazima Mungu awaambie usiguze wewe.
Emaanisha yaani abantu ba Nyasaye atena aye tokumwana.
Haleluya. Wanakufuatilia, lakini Mungu anawaambia msimguze.
Bagokomwana lakini Nyasaye atena tobaki tokuna abana bange.
Hao ni watu wangu. Praise the Lord.
Amen.
Adui kwa mtu ni mtu wa nyumbani mwake.
Ababisa nomonto
Yakobo anafuatiliwa na maisha.
Yakobo gaende kubwati basoko mabwaye
Msichana mmoja alienda Marekani,
omonyarokore mo akaenda mungu akaenda gosoma kagendete gosoma
akaenda kusoma. Alipokuwa anasoma, akapigia anti yake simu, anti, hello, na mimi niko Marekani ninasoma.
agakera ng'ina moke esimu akamotebia inche ng'umbu ndegendete gosoma anti yaye akablock esimu
Anti yake akablock, hataki kuona nini
tataeti korora ki tataeti korora mwana omoiseke omwabo
mtoto wa dada. Yule msichana akamanuva, akafanya vile alifanya, akawa citizen wa Amerika.
omonyaroko oria agakora buna akorete akaba omonto bw'ense.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya miaka 5, baada ya miaka 5 akapigia anti yake simu, hello auntie, simu ikaingia.
Chidakika 5 gochiara emiaka 5 koyaera agakera ng'ina moke esimu ayo ma anti esimu egasoa
Akamwambia auntie, niko Amerika.
akamotebia anti nonde Amerika
Yule akamuuliza unafanya nini Amerika tangu kuja kusoma?
akamubori kigokora Amerika
Hujarudi kule Kenya?
torairana Kenya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule msichana akasema kwamba auntie, nimefanikiwa.
Omonyaroko oria akamotebia ng'a naseseniwe.
Auntie akamuuliza ulifanyaje?
Anti yaye akamubona kigwakorete.
Haleluya.
Amen.
Maadui zako wanakuuliza ulifanyaje?
Abasala kigwakorete na kigwakorete ukaikira halafu waikire.
Ulifanyaje ukafanikiwa? Praise the Lord.
Amen.
Uliza ndugu yako ulifanyaje?
Bori yako minonga kigwakorete ososundoge ulizana aje, ulifanya aje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja wetu katika hali ya maisha na umri wowote wa maisha na katika viwango vya maisha, kila mtu ako na adui
Kera ya mwetu aya nase nyake yako nase bilengo byako kero omonto nare n'obisa
ambaye anafuatilia maisha yake, na adui anaweza kuwa mzazi.
oyo ogendete kuna nomosara omoibori
Mzazi mmoja aliambia vijana wake,
omwana yakabala
no one should be richer than me.
akamutebia onde taiyo oraike gani
Onde kwenda kwa wako tajiri kongeta.
onde taiyo orare hakuna yeyote atakayekuwa tajiri kuliko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kwamba baba ni nani?
Emanisena kitataniwa
Adui wa mtoto wake. Baba ambaye alikuwa akuinue,
ng'a tata omino
Vyote ili nyinyi mteseke.
Akaamua kulinda Elinda motesa.
Adui wa mtu ni watu wa nyumbani kwako.
Ababisa b'omonto n'abantu b'enyumba yaye.
Nyoka ambayo inakuuma ni ile ambayo iko jikoni mwako.
Erinde ekomoroma nere yere chikoni mwabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama mmoja kanisani alikuwa hajaolewa, akapata mchumba,
Omong'ina oyomo ekanisa ime onye taranyoma akanyora omuchumba agacha sumupasta agatebia pasta
akakuja kwa pasta, akamwambia pasta. Pasta naye alikuwa hajaolewa vile vile,
nomopasta onye taranyoma boigo agatebia pasta
akamwambia pasta, nimepata a very good handsome boy here,
nanyorire omwanchi omuya mono igo ntete konyuoma.
I want to get married. Pastor alimwambia kwamba huwezi nitangulia kuolewa.
Pasta akamotebia iga tokonyara gotang'anera konyuoma
Adui wa mtu ni nani?
ababisa b'omonto n'abanto b'enyomba yaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui wa mtu ni mtu wa
Ababisa b'omonto n'abanto b'enyomba yaye.
Haleluya.
Amen.
Kama tuko pamoja tusalimiane hivi kwa hiyo.
Onye tore amo tokwana ningo tokwana ningo.
Tusalimiane hivi. Kijana mmoja akapata msichana mrembo mzuri sana.
Omomura oyomo akanyora omonyaroka omuya mono
Katika hiyo familia iko na wasichana wane.
ase efamilia abanyaroka mbane bare
Huyo alikuwa ni msichana wa pili.
oyo arenge omonyaroka okabere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sana sana wanaume wanaangalia nini?
Momanyete abasacha nki bakorigereria ekieni nki bakorigereria ekieni
Halo, nini? Hiyo ndio watu wanaangalia. Yule jamaa akaangalia sura.
omonto omonyaroko oria akorigereria
Sasa akakuja nyumbani kwa yule msichana.
agacha nka sobo omonyaroka oria.
Msichana akamwambia, "Ami,
Omonyaroka oria akamotogia ng'a oboke bwane
nataka kwenda jikoni nikupikie chakula kizuri."
nigo ntete kwenda jikoni ndose
Akamwacha na sister yake mkubwa.
akamotiga na moiseke omwabo omonene.
Sister yake mkubwa akamwambia kwamba unavyoona dada yangu ni mrembo, ni mzuri sana, lakini akona ugonjwa,
Omonyaroka oria omwabo omonene akamotebia ekero korigereria moiseke ominto are nigo are nekieni mono lakini are noborwaire
akona diabetes, vile vile anakufanga kifafa.
nabwate oborwaire bwa esukari naende ngokwa are endurume
Sasa ni juu yako umpende ama usimpende, lakini nimekuibia siri.
bono nigo yago mwanche gose komwancha igo nesiri nakoibeire ababisa b'omonto
Adui wa mtu ni mtu wa nyumbani kwake.
nomonto bw'enyomba yaye
Nyoka inayekuuma sio nyoka ya mbali.
ebitiro kwabate nigare.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayekuua sio jirani, ni watu wa nyumbani mwako.
Oyo okokwetera nekirani n'abanto b'enyomba yao.
Daudi anajua maadui sana kutuliko.
Daudi namanyete ababisa mono gokobua.
Ukisoma Zaburi 41 mstari wa 9,
Twasoma Zaburi 41 mstari kia.
tunaambiwa kwamba Daudi anajua maadui zaidi.
Daudi namaete ababisa mono goeta.
Kuna kipindi tulihubiriwa tukaambiwa kwamba Daudi alishindwa kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa sababu alizungukwa na maadui.
Chingaki Daudi agafungua nyumba ya Nyasaye ekiagera asonge yani asongerete n'ababisa
Kama alizungukwa na maadui, anajua zaidi kutuliko.
abasongerere n'ababisa namanyete mono goeta.
Zaburi 41 verse 9, the Bible says what?
Inasema, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Amen.
Msiri wangu, my closest friend, my inner friend, yule ambaye tulikula pamoja, yule ambaye tulisalimiana pamoja.
Yani omosani one omosani one oya omosani one olitware kokwagera nere olitwakwananitia monere.
Hello, praise the Lord.
Amen. Amen.
Amegeuka, amekuwa adui yangu.
Owochokire obere omobisa
Yule ambaye unamuita sweetheart,
oria okorokana swita
yule ambaye unampatia ATM,
yani orio oenderera gokwa ATM yao
yule ambaye amejua M-Pesa pin, amegeuka, amekuwa ni adui.
oria omanyete M-Pesa pin yao owochokire obere omobisa.
Daudi anajua zaidi ya hawa maadui.
Daudi namanyete mono igoro ya babisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma Biblia unaambiwa Yusufu, uliambiwa Yusufu alipofika katika ile vita
Kero togosoma amariko ababisa ba Yusufu togateba Yusufu kerege ase esegi eri
kwa Philistines, kwa Filisti, ndugu zake ndio watu wa kwanza kuuliza kwamba
aria ase Abafilistini abamura nabo batangi kobaboria
tunakujua wewe unakaa na kiburi sana,
bakamotebia ng'a aye nimanyete obwate obwebone
uliachia nani kondoo?
nigo kwatiga ching'ondi chiria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui wa mtu ni mtu wa nyumbani kwake.
Ababisa b'omonto n'abantu b'enyumba yaye.
Ambaye mnakula pamoja, mnasali pamoja, mnaimba hata kwaya pamoja.
Abo mokoragera nabo, abo mogosaba nabo, mogotera nonye kwaya.
Praise the Lord.
Amen.
Hata mwanamke uliyemfunza chuo kikuu,
Nonye n'omosubati kwasomete
siku ya graduation kama hamjawahi ona, watu wanakuja na damu, unapata ni mume mwingine akuna yule msichana.
chingaki chokokure omonto, abanto bagocha n'egari, bana n'omusacha omong'ao ori n'omunyaroka onde.
Msichana akiulizwa anasema mimi huku niambia kama utanioa,
Omunyaroka okoboria, yaani omonto ng'anche kwanere gose kwanyomora,
ulikuwa unalipia rent.
yaani okore kung'ang'anire enyomba bosa.
Halo.
Yes.
Praise the Lord. Adui wa mtu ni nani?
Ababisa b'omonto n'abanto b'enyumba yaye.
Ni mtu wa nyumbani. Haleluya.
Amen.
Hujawahi jua katika familia wakati ambapo una fake maisha,
Nkwana kumanya ase efamily, kero yaani kwagurete bogima,
wakati ambapo watoto wako hawapitishi waya kwa shule,
kero abana bao baigwete omorero ase esukuru,
wakati ambapo connections haziko kabisa,
kero chiconnection chitayo
ndio watu wa familia wanafurahi sana.
nari abanto b'efamily bakogoka mono.
Halo.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Hujawahi jua wakati ambapo unalala njaa ndio watu wa nyumbani wanafurahi sana,
Nkwana kumanya ng'ekero okorara nchara abanto banka bakogoka mono,
kwa sababu wao ni wadui wa nyumbani.
ekiagera abwo nabo ababisa banka.
Shetani hakuji na pembe
Yaani kerecha. Amen.
na ni moja nyingi,
Kerecha nigo yaani chigotara.
anakuja kwa mtu ambaye unamjua, lakini kwa sababu oh, kumbe ni wewe.
Igagocha ase omonto oyio omanyete.
Praise the Lord.
Amen.
Adui wa mtu ni mtu wa nyumbani kwake.
Ababisa b'omonto n'abantu b'enyumba yaye.
Watu wanafurahi ukianguka sana,
Abanto bakogoka ekero okogwa, bagoteba ng'a ntwamanyete, twamotebete tabasa konyuoma oria, ntwamanyete.
wanasema tulijua, tulimwambia asiwe ule, tulijua. Yaani kazi yao wanazungumza vile unafeli.
Egari Igo bakonya gokwana buna ogwete.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukifanikiwa wanainuka.
Bakoimuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuende kwa haraka tusomewe Yeremia 12:6. Kama ungepata NLT version ingekuwa mzuri sana. Tusomee tu, nitasoma kwa Kizungu.
Yeremia 12:6 inasema, kwa maana hata ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, naam, wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki wajapokuambia maneno mazuri.
Nitasoma kwa Kizungu. Even your brothers, members of your own family, have turned against you.
Nonya n'abamino, abanto b'eamate ya iso, babeire abang'ainereria asore.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Even your who, hata wale ambao maadui wa nyumbani kwako.
Nonya n'ababisa b'enyomba yao.
Biblia another version inasema kwamba hata cousins wamegeuka kinyume na wewe, wanataka kukuua, lakini wanakuja kana kwamba wanasmile.
Ase Biblia bagoteba, nonya ne chikazini chiao baonchokire babeire ababisa, igo batagete gogoita, igo bagocha bagoseka asore.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuwa duniani akamweka Judas kuwa ni mkubwa katika safari zake.
Yesu akaranga akabeka Yudas koba omonene.
Haleluya.
Amen.
Akamweka yeye ndiye mweka hela.
Akamubeka akaba omogachi bwe chibesa.
Unajua mtu ambaye amewekwa katika kuweka, amini kuhifadhi pesa ni mtu ambaye ameheshimiwa sana, ni mtu ambaye anatembea na rais,
Momanyete omonto oria okobekwa ase okogacha chibesa, oyo n'omonto osikire naende kwegenire mono, oyo n'omonto ogotara amo n'omoraisi, ekiagera nere chibesa.
sababu yeye ndio pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Judas walitembea na Yesu kwa miaka 3,
Ye Yudas akana Yesu emiaka 3,
lakini yeye ndiye alikuwa amepanga kumuua nani?
nero otagete komoita Yesu.
Kwa hivyo usimwamini hata cousins,
Inki gekogera otamwegena nonye chikasi,
usiamini hata wale macousins,
tobasa kwegena nonye chikasi
wale wanasema hi cousins.
bari mogokwana ng'a hai bamwabo.
Haleluya.
Amen.
Si mumesikia tukisema hi cousins? Ama hiyo ni jina mpya hapa Kenya.
Mwete mwakumia ng'a hai bamwabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia jirani yako mwambie hi cousins.
Kwana munena makenya hai bamwabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akatembea na Judas kwa miaka 3,
Yesu akatana Yudas ase emiaka 3.
lakini Judas alikuwa amepanga kumuua.
Yudas konyora obeire komoita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema kwamba yeye anapenda nyoyo,
Yesu agoteba iganchete omoyo.
wale ambao wanapanga kuua wengine nyoyo
Bari
Ni vizuri hata wafungwe jiwe,
Igore igere byabasire
watupwe katika bahari.
Barutuku kinyancha.
Kwa sababu gani Yesu anasema hivi?
Ikile
Katika kanisa lake Mwenyezi Mungu, hii huitwa nyumba ya imani.
ase kanisa ya Nyasaye. Eye kunya nyumba yokwegena.
Nyumba ya imani vile vile iko na maadui, huitwa maadui wa msalaba.
Enyumba yokwegena nebwata ababisa. Bakorokong'a ababisa b'omusaraba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujawahi kuuliza mtu mbona hujawahi kuja kanisani miezi 5?
Ngwana kubona omonto ng'a nkira nagochire kanisa emetienyi 5.
Anakwambia it is a long story.
Ogotebi ng'a ne story entambe.
Bwana Yesu asifiwe. Maybe alikuja kanisani
Onye ochete kanisa okamokwaza.
ukamkwaza. Alikuja kanisani amevalia suti vizuri, wakati ambapo tulikuwa tunaomba akaangukiwa.
Agache kanisa akalibalosala akagweba.
Anasema ni story wewe.
Omanya gotena n'omogano omotambe.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu akivaa suti mzuri
Omonto nare karakore suti engiya.
hataki umguze.
Tatagete omokune.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapomguza haachi hiyo kanisa, amekwazwa.
Ekero okomokuna agotige kanisa. Igo okwasi.
Hujawahi kuuliza Asha,
Ngwana kubona omasha.
mbona umeketi?
Nkiekorisaranse.
Anakwambia I'm very comfortable.
Ogoteba ng'a igo Ase
Kwa nini? Kuna kitu kilimgusa kidogo, lakini tulisoma tukasema kwamba Mungu alisema kwamba wakati ambapo Yesu when Jesus was baptized,
egento keria mokuneta. Twasoma twateba Nyasaye agateba iga. Kere Yesu agobatiswa.
Mungu alisema kwamba this is my beloved son,
Nyasaye agateba ng'a oyo ori omwana omwanchwa.
my beloved son.
Omwana ono omwanchwa.
Hallelujah.
Amen.
Whom I have chosen.
Oyo nachorire.
Wakati ambapo Yesu alizaliwa, hakuna siku uliambiwa kwamba this is my beloved son.
Kere Yesu aiboretwe. Rituko ndiyo gwateba ng'a oyo nomwanchwa.
Kwa nini?
Ase
Mungu anapenda wana bali si watoto.
Nyasaye iganchete abana lakini tari abana. Lakini turatebe amen. Iganchete abana.
He loves sons but not children.
Tanje iganchete abana.
Ike usi nengetaka. Praise God.
Amen.
Kikisii ni nini?
Mokura ng'akere chinkobira.
Mungu, lakini tunajua kwamba sisi tunajua Kiswahili kweli.
Twensi
Mungu anapenda wana bali si watoto.
Ye Nyasaye
Sababu nilipokuwa mtoto nilifikiria kama mtoto.
Kere nari omwana ekemwere.
Sasa nimekuwa mkubwa sifikiri kama mtoto.
Bwana nare omwana tiri
Mungu anasema huyu ndiye mwana wako ambaye nimemchagua na mpenda.
Nyasaye oyo omwana ore nachorire.
Hata kama umesukumwa na uchafu, kama wewe ni mwana, bado unavumilia kwa wokovu.
Neba basukumi onye kuba omwana. Igo okoendelea kutoka.
Lakini kama wewe ni mtoto, utarudi nyumbani.
Onye kuba omwana. Okwera nanga.
Unasema ukiulizwa unasema it's a long story.
Ekero okobona tena tiga ngotebie story entambe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupende kuwa wana bali si watoto.
Twanche koba abantu ba Nyasaye bari abana.
Ndio maana Biblia inasema kwamba walionikubali mimi Mungu niwafanya kuwa wana.
Bari bananchire Nyasaye. Igo narabakoze koba abana.
Haijasema nimewakuwa kuwa watoto.
Tateba nigo narabakoze koba emimwere.
Halo.
Amen.
Nimewafanya kuwa wana bali si watoto.
Igo narabakoze koba abana tari emimwere.
Mwana ni mtu ambaye amekomaa kiakili,
Omwana no ekakwamire.
lakini mtoto hajakomaa.
Ote mwere. Tarakoma.
Haleluya. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema nilikwazwa,
Kero okomona ng'a nakwaswa.
mwambie ni mtoto.
Motebie ng'o omwere.
Ambia jirani yako tuache mtoto,
Bene mena na kidogo mwere.
tuwe wana.
Toba abana.
Haleluya.
Amen.
Adui wa mtu ni mtu wa nyumbani.
Omobisa bw'omonto n'omonto bw'enyomba yaye.
Siku moja pasta alikuwa anatoka kesha
Rituko erimo pastor ari
sehemu fulani, na ilikuwa ni wakati wa corona.
asirete. Chingaki chiarenge chia corona.
Kipindi cha corona tulikuwa hatustahili kutoka nje usiku.
Chingaki chia corona. Ntwaganeri gosoka isiko botuko.
Sasa pasta katika sehemu fulani ambaye ni Kenya lakini sio Kisii, alikuwa ametoka maombi ya kesha.
Pastor ase ensemo gete. Nkenya lakini tari Onyorure amasabo.
Alipokuwa anatoka akashikwa na askari.
Kerare gosoka. Akabwatwa n'abasigari.
Ilikuwa on Friday.
Yarenge ni Friday.
Na Friday ukishikwa unaenda court on Monday.
Na Ijumaa ekero kobwatwa okwenda koti Jumatatu.
Halo.
Yes.
Sasa pastor akashikwa.
Pastor akabwatwa.
Siku ya Monday anastahili aende wapi?
Monday akagotoka koti.
Court. Wakashika lawyer.
Bakabwata eloya.
Marafiki zake wakashika lawyer.
Abasani baye bakamubwata.
Na lawyer akawaambia hivi, ambia pastor akubali mashtaka.
Eloya ikabatebia, tebi pastor aitaba mashtaka.
Atapigwa faini ya 1,500 aachiliwe.
Ngwakore faini erinda abwate.
Lakini akikataa atafungwa.
Kagokana goika asibwe.
Halo, akikataa atafanya nini?
Yes. Kagokana gokora.
Atafungwa. Pastor akakubali, akasema basi wewe tuelekea kotini.
Pastor akaita bagateba twende koti.
Siku ya Monday hakimu akamuita.
Rituko ria Jumatatu. Eloya ekamorangeria.
Unajua hakimu hajui kama wewe ni pastor.
Eloya tari komanya ng'a aye omopastor.
Duncan Onyango,
Akamorangeria nyarebe.
ulipatikana tarehe fulani, siku fulani, saa fulani, ukirandaranda kwa nia ya kufanya uharibifu.
Gwatogete asegete okonya goonchokanana ase ching'encho chi'ogokora oboharibifu.
Na pastor ameambiwa afanye nini?
Na pastor tebigwa faini aikabe.
Akubali. Na washirika wamekuja kushuhudia.
Na abashirika bachire goshuhudia.
Ulipatikana saa fulani ukiwa na nia mbaya.
Ogatoka chinsa gete obwate ekerengo ekebe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor akasema ndio ama la.
Pastor abana baere gose yaya.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini akisema ndio atafungwa.
Kagoteba yaya osibiwe.
Akisema ndio, washirika wapo huko.
Kagoteba ee abashirika nabo bagoitaba nobomaene.
Pastor akasema ndio.
Pastor agateba ee.
Yes my Lord.
Na ee nabere igo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ee omonene one.
Washirika waliokuwa katika grupu wakasema, hey, unaona? Mimi nilikuwa nimeonyeshwa.
Abashirika bande bachakana eke negento norogetigwe.
Mimi nilikuwa nimeonyeshwa.
Onye naorokigwe.
Pastor alikuwa amesema
Pastor onye ochakire gosareka.
mimi nilionyeshwa. Na nilijua.
Naorogetigwe. Namanyete.
Adui wa mtu ni nani?
Ababisa b'omonto n'abanto b'enyomba yaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hawa ndio wamesimama pamoja na pastor.
Naende nabo barenge gotenena amo
Waseme pastor wetu hawezi sema maneno kama haya.
Bateba ng'a pastor takora emeremo okwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui wa mtu ni mtu wa nyumba yake.
Ababisa b'omonto n'abantu.
Hujawahi ona mandugu hawasalimiani kabisa.
Okorora abamura abana ngokwanani.
Hujawahi ona adui wa mtu ni mtu wa nyumbani kwake.
Ngwanya korora. Ababisa b'omonto n'abantu.
Wanakuja bila wewe kutarajia kwamba huyu ndiye adui yako.
Ebagocha aye tokagera ting'o.
Hawa ni watu ambao wanakuja wakismile, mnakula pamoja.
Abwo n'abanto bagocha bagoseka. Mwaragera amo.
Tusomewe Mika 7:5. NLT version inakaa vizuri sana. Lakini soma tu. 7 verse 5.
Inasema, simwamini rafiki, simwekee kiongozi tumaini.
Usimwamini nani?
Rafiki.
Ehe.
Simwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
Even your wife should not know your secret.
Nonya mokao tabasa komanya obobisa bwao.
Even your wife should not know your weaknesses.
Neba mokao tabasa komanya oboreo bwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujaona mwanamke anaoa mume ili apate mali?
Mwanya korora omokungu ogoita omosacha oye ndanyora amali.
Halo, hujaona mwanamume anaoa mwanamke ili abaki na mali?
Yes. Mwanya korora omosacha ogoita omokungu erinde atigare na amali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui wa mtu ni nani?
Ababisa b'omonto n'abantu b'enyumba yaye.
Watu wa nyumbani kwake. Hawa maadui wanakuwa aje? Number one, they are close to you.
Ababisa abana tibari. Igo barang'e naye.
They are close to you.
Yaani igo bakoiyetang'e.
Auntie, uncles, brothers.
Yaani bakoiyetang'e mono.
Number two, they know your weaknesses.
Namba ibere. Mbamaete udhaifu yao.
Wanajua wakifanya hivi utaanguka.
Mbamaete ng'a bagokora bakoiyete.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number three, wanakuja wakificha nia yao,
Namba isato. Igo bagocha bakobisa emeroberi yabo.
lakini wanakuja na uso wa furaha.
Igo bagocha bagokung'aina ng'a nomorango.
Nambari ya nne, kwa wale ambao wanaandika, they are motivated by, yani wanachochewa na wivu,
Namba ine. Ase baria bakorika. Yaani igo baichire na bachoirwe n'endamwamu.
wanachochewa na wivu.
Baichoirwe n'endamwamu enene.
Acts 17 verse 5.
Na Acts 7:9. Hiyo zote usome mbili. Hawa watu wamechochewa na wivu.
Abantu abo baichirwe n'endamwamu.
17:5 and 7:9.
Matendo ya Mitume 17:5 yasema, na Wayahudi wakaona wivu.
5. Wakaona nini?
Bakarora endamwamu.
Wayahudi wakaona nini?
Bakarora endamwamu.
Acha hapo, soma 7:9.
Acts
Hiyo Acts 7:9. Wivu. Maadui wamechochewa na wivu.
Inasema 9.
Amen.
Acts 7:9 inasema, wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye.
Wakamuuza nani? Kwa nini?
Kwa sababu ya wivu.
Inamaanisha kwamba wivu inaweza fanya watu wakuue.
Emaanisha Yaani endamwamu nabo ekogera abanto bagwete.
Wivu inaweza fanya watu
Endamwamu nabo ekogera abanto bakooni.
wakuuze. Envy. Praise the Lord. Wivu.
Endamwamu.
Kuna watu ukiinuka kidogo tu wanakuwa na wivu.
Abanto mbare ekonyuka ake
Haleluya. Kuna watu wako na wivu.
Abanto mbare
Wivu imejaa maisha yao.
Endamwamu ekira
Ukimwambia, "Ai, fulani amejenga nyumba mzuri."
Ero okobatebia ai nalero bwakachire
Nyumba gani bwana? Wacha.
Nyomba ki eye tigana.
Ai, fulani naye amevalia suti mzuri.
Lero nalero
Suti gani bwana? Achana.
Suti ki eye?
Kuna watu wako na wivu.
Abanto mbare
Hawawezi kubali.
Mbagoitaba.
They will never appreciate you.
Yaani mbagoitaba nonya.
Wivu imekaa katika maisha yao kabisa.
Endamwamu igenderete obogima bwabo kabisa.
Haleluya.
Amen.
Wivu.
Endamwamu.
Ujaona mada hilo
Nkwana korora nyoko biara.
anaambia msichana ametoka kwa hiyo familia kwamba ulikuja na kitu bure, huko na kitu.
Agotebi omonyaroka omwambire mwaye uwaye naki ngwachete na kende.
Umekula umeleta hapa.
Kwarageire kwanorire.
Wivu.
Endamwamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni vitu ambavyo huwezi kuvishinda.
Eyio esegi otanyare kobua.
Msichana mmoja aliambia bwana wake kwamba
Omonyaroka mana ni musacha oye.
nimekuachia mama yako muoe.
Na agotire mama omino omonyomo.
Akaacha hiyo ndoa.
Amen.
Sababu wivu.
Endamwamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wazee walijawa na wivu.
Abagaka bari bagaichori n'endamwamu.
Na ndugu za Yusufu wakajawa na wivu.
Na bamura bamwabo Yosefu bagaichori n'endamwamu.
Wakamuuza.
Bakamoonia.
Unaweza uzwa kama watu wamejaa na wivu.
Nabo okoonigwa ekero abanto baichire n'endamwamu.
Mark 15:9-10. Mariko 15:9 na 10. Nasema nini?
Inasema kwamba Pilato akawajibu akisema,
Pilato akawaambia akisema,
Pilato akabairaneria ogoteba,
Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda.
Soma kwa Kizungu, hiyo husuda ni wivu.
Yes, wacha nisome.
Jealous ama envy. Yes.
Mark 15:9 and 10 inasema, But Pilate answered them, saying, Will he that I release unto you the King of Jews?
Yes.
For he knew that the chief priests had delivered him for envy.
For envy. Endamwamu. Praise God. Pilato akawauliza, niwafungulie Baraba ama niwafungulie Yesu?
Pilato akawauliza, Mbasiborere Barnaba gose mbasibore Yesu?
Sababu alijua kwamba Yesu hajafanya makosa yoyote.
Ekiagera Yesu tarakora mamochando.
Hao wamemleta sababu ya wivu.
Abae bamoretire ase engencho y'endamwamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui wa nyumbani wanachochewa na wivu.
Ababisa nigo bagochocherwa endamwamu.
Haleluya. Wivu ni kitu kibaya sana.
Endamwamu negento ekebe.
Hata mnapotembea kwa njia,
Nonye nekero mogotara nchera.
usiambie mtu kwamba unajua tunapenda kusema you are smart, si ndio?
Amen.
Usiambie mtu you are smart mbele ya bibi yako.
Tobasa gotebia omonto ng'a mbuya ore.
Unaleta shida kwa nyumba.
Orarete emechando emenene.
Shida kwa nyumba.
Emechando emenene.
Sababu mkifika kwa nyumba jioni
Mogoika nyomba marogoba.
unasikia you are smart.
Okoigwa ng'aki smart ore.
Akupatia chakula kidogo, you are smart.
Endagera gokoegwa ake mbuya ore.
Anataka kukumbusha kwamba kuna mtu uliambia you are.
Atagete gokoinyora omonto naye kwatebia ng'a gaki mbuyore.
Praise the Lord.
Amen.
You are smart.
Ng'a mbuyore.
Hata tu mkilala you are smart.
Mokwenda korara mbuyore.
Sababu kila anataka kukumbusha.
Iga atagete konya gokoinyoria.
Never tell anyone that you are smart.
Tobasa imono ng'a mbuyore.
Before your family.
Kero more ne familia.
Wivu.
Endamwamu.
Praise the Lord.
Amen.
Mjama mwingine walikuwa na bibi yake katika kutembea,
Omocha moyo bare na mukaya songoro genge.
wakaingia kwa lift.
Bagasoa ase lift.
Mwanamke mwingine alikuwa anatoka nyuma,
Omonto nare okomanya.
yule mwanaume akasimama kidogo,
Omongwana oria agatenena
akamfanyia means ita.
akamwani bagaka.
Praise the Lord.
Amen.
Hiyo kitu inaleta wivu kwa nyumba.
Egento eki ekanisa
Mwanamke alipofika nyumbani wakati wa chakula,
omosulake engaki endagera agokora naki
inamaanisha nini?
ekiamanise inyora baka na korara.
Kumbuka, wakienda kulala,
Amen.
ametandika kitambaa vizuri, yeye anasimama kando,
Haleluya. Ata nenensemo
kimeba. Wivu.
endamwamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivu inasababisha watu wauane.
Endamwamu naye kogera abantu baitani.
Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo Daudi amemuua Farao,
Akala Daudi akete Farao.
wale wanawake walianza kumuimba.
Amen.
First Samuel 18:7 to 9. First Samuel 18:7 to 9.
Biblia inasema, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake.
Amen.
Basi Sauli akaghadhabika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? 9 yasema, Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku hiyo.
Akamwonea nini?
Wivu.
Akamurorera ki?
Sauli akajaribu kumuua Daudi.
Akawa na nini?
Akaba n'endamwamu.
Biblia zingine zinasema kwamba akawa na jicho la wivu.
Chibiri chino chitete. Ng'akaba n'eriiso ly'endamwamu.
Wakati ambapo unafanya vizuri kwa kazi, usikie watu wanakushangilia, unaongoza vyema, unaongoza vyema.
Ekero okora emiremo. Okorora abantu bagogutenga.
Wivu.
Endamwamu.
Lakini Mungu anauliza hivi, na wewe ukifanya vizuri si utabarikiwa?
Nyasaye akomorora. Naye ekero okora nakoikoseka
Kaini unakuwa Abeli, wewe ukifanya vizuri si na wewe utapendwa?
Kaini okoitabere. Aye okoitamwamu.
Wewe ukiimba vizuri bila wengine, ukiomba vizuri si utapendwa?
Obatera byunara. Kogotarabia. Ose koikwachwe.
Praise the Lord.
Amen.
Akawa na jicho la wivu.
Akaba n'eriiso ly'endamwamu.
Kuna wana wana jicho la wivu, alafu anasikia wivu inamtiririka,
Abana bane eriiso ly'endamwamu. Akoigera
anauliza daima umetoa wapi?
Akoye nyasi na iwapo.
Na inaweza kuwa unajenga, unaweka kina nani hapo ndani?
Ekanisa yake Mbali ukoleka nabo.
Hii nyumba kubwa unaijenga na una watoto.
Enyo ng'alokula
Praise the Lord.
Amen.
Unasoma na kazi haipo.
Iwale kata
Jicho la wivu.
Iliso ly'endamwamu.
Na sana sana hizi zinatokea pale ambapo watu wanafanya kazi.
Na mono ebigo bigosoka kera chika
Ukipendwa kuliko watu wengine, wengine wanakuwa na jicho la wivu.
komwanji kokararwa. Abande bakora eriso ly'endamwamu.
Wivu inawatiririka.
Amen. Endamwamu ekonyitsoka ase bari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli akajawa na jicho la wivu,
Saulo agatwara n'eriso ly'endamwamu.
sababu wameita Daudi umefanya umeua makumi elfu.
Ekiagera batete Daudi oitire omonto oyo korwa Goliathi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko karibu kumaliza.
Ng'ang'e tore gokora.
Wafilipi 1:15. Wafilipi 1:15.
Inasema kwamba Amen.
Wengine wanahubiri, huyo ni Paulo anasema.
Oyo Paulo ngoteba.
Wengine wanahubiri Kristo
Abande bakurandia Kristo baye nono bakanije,
kwa nia nzuri, lakini wengine wanahubiri Kristo sababu ya wivu.
n'abande bakurandia Kristo ase
Soma Kizungu ndio watu wengine wataelewa.
Soma bya enda abande baiwe.
They preach through what?
Kizungu inasema, some indeed preach Christ even of envy and strife.
Of envy, wivu.
Yeah. And some also of goodwill.
Praise the Lord. Kwa hivyo kuna wengine wanahubiri Kristo sababu ya wivu.
Abande baba bakurandia Kristo ase ngenda mwa.
Wengine wanapohubiri juu ya Kristo, wengine wanasema
Bande bakurandia Kristo. Abande bakana
huyu ni pastor nani?
Oyo pastor nani?
Ako na gari.
Obateka.
Na mimi nihubiri.
Naije kwekana.
Nibarikiwe.
Naije kwekana
Sio wameitwa.
Kanye bana.
Wanahubiri sababu yule alihubiri akafanikiwa.
Igona kurandia ejagera banditi akafanikiwa.
Praise the Lord. Wengine wanapohubiri juu ya nini? Ya sacrifice.
Abande bakurandia yeke mwanzo.
Wanasema hii hakuna.
Baada ya
Mungu aliweza msalabani.
Nyasaye nakota Mokoma yule kuna
Ninyi mnadanganywa. Wanahubiri sababu ya wivu.
Igo bakurandi asunjinda mwa.
Praise the Lord.
Amen.
Na hao ni watu wa kanisa moja.
Na abantu abuna kanisa yemu.
Tunamwabudu Kristo sisi sote.
Etokomo sasima Kristo.
Inamaanisha kwamba hao ni maadui wa nyumbani, wa nyumba ya Kristo.
Imaanisha abuna basaba nyumba ya Kristo.
Unaposema kwamba Yesu na wao wanahubiri Yesu, lakini kwa nini?
Kwa wivu. Akera na Yesu na wale waka Yesu akaishinda mwa.
Praise the Lord. Mnapohubiri Kristo na wao wanahubiri Kristo sababu ya wivu.
Yesu kwa Kristo na wale waka Kristo.
Kwa hiyo hawa maadui wamechochewa sababu ya wivu.
Ababisa iko baichoire nenda mwa.
Haleluya.
Amen.
Uliza jirani, umesikia?
Bori ya jirani yaona kwa yura mana.
Uliza jirani, umejua adui yako sasa?
Wamanye muso.
Umeanza kuona adui yako.
Nora muso.
They come the people you know.
Mbana watu walio manyete.
Ni watu ambao unawajua vizuri sana.
Mbali omanyete kabisa.
You know them.
Mbali omanyete.
Haleluya.
Amen.
Tunamaliza sasa.
Ngokora to.
Proverbs 11:29. Proverbs 11:29.
Emereng'ano.
Adui wamechochewa na wivu.
Ababisa baichoire nenda mwa.
Aya.
Proverbs 11:29. Inasema kwamba ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo.
Ataurithi nini?
Upepo.
Ehe.
Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili.
Nisome kwa Kizungu
11:29.
11:29. Tusome. Kwa Kizungu inasema kwamba those who bring trouble
Omonto okorete emechando ase enyomba yaye
on their families will inherit the wind.
Nigaranyare ayare buna embeo.
Praise the Lord. Yule adui ambaye anasema usifanikiwe,
Omobiso oyo batebana toseseniwe.
yule anayeleta shida katika familia zao, Biblia imesema kwamba atavuna nini?
Oyo okorete emechando ase efamilia. Amariko Goikarete ki embeo.
Haleluya. Kwa hiyo kazi ya mtu ambaye analeta wivu kwa wengine,
Ekare moyo omonto okorete endamwamu
kwa wale wachawi ambao wanaona wengine watavuna upepo.
ase abarori nabarora abande igo bakogesa ki embeo.
Yule adui ambaye anakufuatilia atavuna upepo.
Akoya Iga akogesa embeo.
So any of your enemy who is bringing trouble to your life
Oyo omobisa onde okorete emechando ase obogima bwago goikarete ki embeo.
atavuna nini? Atavuna upepo.
Agese embeo.
Kwa hiyo Mungu amesema kwamba ijapokuwa tuko na just our enemies, wote watavuna upepo.
Nyasaye otabire nebe tobwate ababisa bonsi goikarete
Sababu Mungu atakuwa pamoja na sisi.
Nyasaye goikaba na amo naintwe.
Haleluya. Ijapokuwa unachochewa na wivu,
Nonye bagende kobua chindamwamu
lazima watavuna upepo.
goika bagese embeo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame tunapomshukuru Mwenyezi Mungu.
Totenene.
Haleluya. So when you pray to the Lord, Mwambie Mwenyezi Mungu, maadui zangu, wale ambao wananifuatilia, naomba wavune upepo, naomba wasinione.
Roho Nyasaye. Ababisa bange. Bali bagenda kumbwata. Igo Igo
Wale maadui wa nyumbani, yule anko, yule anti ambaye anafuatilia maisha yangu, naomba avune upepo, naomba achukue upepo, asinione.
Ababisa bali banka. Anko oli anti oli. Ogendeka kubati Igo Igo Abasa
Praise the Lord. Let them harvest the wind.
Igo
Let them wind.
Igo
Praise the Lord. Sababu mimi ni mjakazi wako.
Ekiagera nche mokori egasi ya Nyasaye.
Tuinue mikono yetu juu tunapoinua mikono zetu.
Toimokereria amaboko igoro.
Do very fast, my friend.
Amen.
Hallelujah. Inua mikono yako zaidi ya nguvu zako. Mwambie Mungu, nimekuja kwako Bwana. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, usinipite Bwana, unapozuru wengine, usinipite Yesu we, Yesu, Yesu wangu, unisikie unapozuru wengine. Yes. Naomba Yesu we, Yesu wangu we, yeah. Unapozuru wengine, Wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa neno lako la mchana wa leo, Baba wetu. You have saved those of our enemies who are destroying our marriages, who are destroying our businesses, Lord. Those enemies that God they have stood against our life, King of glory. You shall make them an end to you, King of glory. Let them not to see us, Jehovah Nissi. May encounter us with your wings of Jehovah Jireh. May you soak us with the blood of Jehovah, the precious blood of the Lord. Baba, uwe na hili kanisa katika jina la Yesu. Kila maadui wa hili kanisa Bwana, wote ukawasambaratishe katika jina la Yesu. Ukawape mavuno upepo katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana ukatufunike na damu ya mwanao Yesu Kristo Bwana, ukatuelekeshe katika njia ya mfalme. Tunanyenyekea miguuni mwako Bwana, tukijua tumaini letu Bwana ni wewe peke yako, tukijua msaada wetu Baba ni wewe peke yako. Tegemeo lingine hatuna Bwana, msaada mwingine hatuna Bwana, hakuna mwingine kama na wewe Baba wetu. Tunakutumainia wewe Mfalme. Daudi anasema anapoinua macho yake kutazama milimani, msaada wake utatoka wapi? Msaada wake utatoka kwa Bwana Muumba uliyefanya mbingu na dunia. You are unshakable, O King of Glory. Wewe hautikisiki Bwana Jehova wetu, wanaokutumaini kama mlima wa Sayuni. Tunakutumainia Jehova wetu, tumaini letu Baba ni kwako wewe Mungu wetu. Asante kwa afya ya mwili, asante kwa uzima wa mwili, utukuzwe na uabudiwe katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.